Moja ya video ambayo imetrendi katika mitandao ya kijamii ni video ya Diamond Platnumz na shabiki yake ambaye amemrejeshea kipande cha cheni yake ya thamani kubwa sana kilichokuwa kimepotea kipindi anafanya show, kilichodondoka kipindi anafanya show. Shabiki huyo bana, video hiyo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na watu kuanza kuzungumza, je, ingelikuwa ni Bongo huyo shabiki angeweza kukirudisha hicho kipande au angeenda kukiuza, kwa sababu inasemekana ni cha thamani kubwa sana. Unaona bana, video hiyo imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Shabiki yake alivyomfanyia surprise Diamond kwa kumpelekea kipande cha cheni yake ya thamani alichokidondosha jana wakati akifanya show kwenye tamasha la Afro National. Kipande hicho kimeandikwa Simba. Unaona bana, na sisi tukaona sio kesi isiwe mbaya tukusogezee video hiyo ya Diamond Platnumz bana akikabidhiwa kipande hicho na Diamond akikisikika akisema alikuwa amepata stress sana, yani alipata mawazo sana. Twende tukasikilize mazungumzo yao akiwa anazungumza na Diamond Platnumz. Video ambayo nimeamua kukusogezea ni hii hapa. Twende tukaicheki kisha turejee tusome komenti za wadau.
So I got something special for my brother Diamond Platnumz. He don't know that. Is the door open? Close. Come in. Come in, come in.
I got you.
So, down. Okay. So, come in. I got something special for my brother Diamond Platnumz. He just shut down the stage. My brother blinking and shining from left to right. And I heard that a very important piece dropped off stage. Guess what? I went looking, my brother. I went looking, my brother. Come on, I ain't gonna let that 1 million just fall out. You know what I mean?
Fuck, look at this. I went crazy. I didn't want to show that.
I wasn't gonna let anybody just walk away with $1 million.
I was stressed thinking of my pen.
Straight up.
I was like, shit.
I got you, my brother. You know.
Let me get a big video of you guys.
Yeah.
You like it? Did I let you down?
That's crazy. You never let me down. You have never let me down. Never. We have never seen anything like you by yourself in Africa. Never seen anything.
Supporting me every day. So whenever I go, I let you down.
Bro, Never seen Bro, it's amazing.
People look like you supporting
And the audience, they love that shit. You know, so we're gonna turn up. Listen, keep doing what you're doing. Everything is next level is here for you to take. Thank you, man. Thank you.
Baada ya kucheki video hiyo, wadau walikuja wakaanza kuzungumza ya kwao, wakaanza kusema ya kwamba kwanza hadi kufikia ili nirudishe, utakuwa umefanya kazi sana. Kuja kufikia huyu mmoja wa shabiki anasema, yani kuja kufikia hadi nirudishe hicho kipande, yani hicho kitu nilichokiokota, utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyo alipangwa wasitufanye wajinga bwana. Huyo yani huyo shabiki eti alipangwa wasitufanye sisi ni wajinga. Lakini huyu hapa alisema mbele mbele yao, mbele mbele yao, yani kama ni njia moja hiyo, yani hiyo ni njia moja, haina kurudi bana, mbele mbele yao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mnaposti vitu amuelewi, akaweka emoji za kulia, kisha huyu hapa alikuja akasema ya kwamba labda na yeye kaiangalia akaona ni ya mchongo. Labda na yeye kaiangalia akaona hiyo cheni labda ni ya mchongo, kaona ampelekee. Akamaliza kwa kucheka na kaweka emoji ya kulia eti labda na yeye kaiangalia akaona akaiona hiyo ni ya mchongo, ndio maana akaamua kumpelekea bana. Hata kama ni ya mchongo bana, hebu fikiria kwa akili za kawaida bana, umeokota kitu cha msanii kama Diamond Platnumz bana, unajua kabisa hiki alikidondosha Diamond Platnumz. Je, utakirudisha kwa urahisi? Kwa akili za haraka haraka za Watanzania bana, hebu fikiria moja na mbili afu weke comment yako hapo chini. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kwa emoji za kulia, jamaa anacheza na fursa, anarudishaje sasa? Jamaa anacheza na fursa, anarudishaje sasa? Ni mpaka huyu anajiuliza, jamaa kulikoni, mbona anacheza na fursa hivi mpaka kufikia anarudisha jamani? Lakini huyu hapa alikuja akaweka maandiko matakatifu, Timotheo wa kwanza mstari wa 7, maana Mungu Hakutupa roho ya woga, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bali alitupa moyo wa nguvu na kupenda upendo na moyo wa kiasi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje hapo, amjaelewa. Yaani kipande alichodondosha Diamond kilipotea. Kwa hiyo jamaa yeye kanunua kingine kampatia kama zawadi, but I another. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Diamond kwenye Kiingereza anakuaga mpole. Kaka emoji za kulia bana. Diamond kwenye Kiingereza anakuaga mpole sana. Afu akaweka emoji za kulia. Lakini we mtoa posti rudi shule. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, sio mbongo hata wewe, sio mbongo hata wewe ungefanyaje? Sio mbongo tu, hata wewe ulioweka posti hizi bana, ungefanyaje bana? Ungekueje? Je, ungerudisha au la hasha? Ungepepea nacho bana. Lakini huyu hapa alikuja akamalizia kwa kusema ya kwamba, huyu hapa alikuja akamalizia kwa kusema da, hakika huyo ana moyo wa huruma sana. Hakika huyo ana moyo wa huruma sana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante.